Waheshimiwa, nina furaha kubwa kwamba leo mimi na wenzangu tunarudi nyumbani. Tunarudi nyumbani tena tumepokelewa. Tumepokelewa vizuri mno. Sioni maneno yatoshayo kueleza namna ambavyo tumefurahishwa na mapokezi haya. Mimi ndiye Injinia Hamad Masoud. Nilikuwa CUF kwa muda wa miaka mingi, 28. Yakatokea yaliyotokea, tukaungana na klabu NGO ya mtu mmoja inaitwa ACT. Tulikuta ACT March 18, 2019 pale Zanzibar wana ofisi mbili. Haijulikani ni tawi au ni mkoa au ni jimbo au ni taifa. Ofisi ngapi? Mbili. Lakini kufumba na kufumbua 2019 tarehe 19 Machi ACT ikajikuta Zanzibar ina matawi na ofisi majimbo, wilaya, taifa 614. Kwa hivyo huo ni nini? Uyoga. Top kutoka ofisi 4 au 2 mpaka ofisi 600 na ushei. Na kuhakikisheni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi ambayo itafanyika, tukifanya kazi pamoja, tunairudisha ACT katika klabu yake ya ofisi 2 au 3 kule Zanzibar. Huo uwezo tunao. Ndugu mlioko hapa, kujiunga na chama chochote ni hiari ya mtu na kutoka ni hiari ya kujiunga. Una sababu zako na kutoka una sababu zako, lakini ni hiari ya mtu. Mimi nimeamua kutoka ACT kwa sababu ambazo nazijua mimi, lakini tangu nilipotoka ajenda ya katiba mpya imezima, ajenda ya tume huru ya uchaguzi imezima, ajenda ni Injinia Hamad Masoud. Kulikoni? Kulikoni? Kuna nini? Siku niliyotoka kwenye ACT niliwaambia nimeachana na nyinyi, sitaki kero, sitaki bugudha. Hawakukubali. Mitandao yote, Hamadi hivi, Hamadi msaliti, Hamadi hivi, Hamadi mlafi madaraka. Mie mnanijua, lakini mtanijua mwaka huu. Mmeona majani yanapopukutika? Mmeona? Hiyo ni bara hiyo. Hiyo ni wapi?
Bara.
Waone Zanzibar mvua masika itakavyonyesha, tutajua kila mahali panapovuja. Niliwaambia kule na ninaambia, na fumbo hili sitalifumbua leo. Niliwaambia mkimuona maskini anakula kuku ni mawili, ama maskini ni mgonjwa au kuku ni mgonjwa. Ondokeni nayo hiyo. Ng'ombe hachinjwi mkiani, ng'ombe anachinjwa wapi?
Kichwani.
Ukisikia serikali zimepinduliwa, serikali haipinduliwi kijijini bana, serikali inapinduliwa mjini. Dar es Salaam ndio kitovu, ndio jiji la Tanzania. Hapa hapa tunataka tuanzishe moto. Moto kwa maana kwamba ndani ya muda mfupi bendera za CUF ziwe zinapepea kama maua. Kama mimi mwenyewe kama mwanachama kawaida, kama mwanachama
Wa kawaida.
nitamkabidhi profesa, si leo, bendera kubwa za kisasa kama ile pale 150.
Tunataka kuona kwamba Dar es Salaam ina maua ya nini? CUF. CUF iliundwa tukiwa hakuna chochote zaidi ya wanachama. Wenzetu CCM walikuwa na kila kitu, walikuwa na dola, vyombo vya habari, fedha za kutosha, ajira na kila kitu. Sisi tumeanza na watu wachache. Tulijenga CUF kwa kuuza mayai na mikeka. Tumejenga CUF kwa machozi, jasho, damu na maisha ya watu. Madhila ambayo nimefanyiwa mimi, nilikuwa sishindani na Juma Duni. Nataka hapa niweke wazi, nilikuwa sishindani na Juma Duni. Kama kungekuwa na uchaguzi wa haki na huru wa kidemokrasia, mimi na Juma Duni ni ardhi na mbingu, asingepata hata 20%. Lakini waliona kwamba Hamadi akiwa mwenyekiti ni mwiba, huyu ni Seif Sharif wa pili, ndio wakafanya mambo ambayo wanajua. Kamati kuu yote walikuwa kinyume changu, hawanipendi, hawataki hata kuniona. Nasema haya kwa mdomo mpana, nilibaki peke yangu. Hivyo kweli mimi ningekuwa mwenyekiti, pengefanyika kazi hapo. Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake kwa uwezo wake, pasingekuwa na kazi hapo. Unafanyaje kazi mwenyekiti, lakini walibaki walikuzunguka wote wako dhidi yako wewe. Naeleza haya mimi sio kwamba nilikosa mwenyekiti ndio, hapana. Profesa amesema hapa, mimi nilikuwa waziri tena wizara moja kubwa sana, na nilishaonja na kutosha. Mwaka mmoja na nusu nimesafiri kwenda Ulaya sijui mara ngapi, China sijui mara ngapi, huo mwaka mmoja na nusu nilokaa. Mnanielewa? Nimejiuzulu. Nimejiuzulu kwa sababu meli ilizama, watu wengi wakafa, sikuwa captain wala sikuwa na meli, wala meli haikuwa serikali, nakwambieni hapa. Lakini nikasema ili kujenga hadhi yangu ya kisiasa na kuikipa heshima chama changu cha CUF, mimi nikajiondoa. Tanzania hii zaidi ya mimi na Sheikh Ali Hassan Mwinyi, aseme mtu wa tatu yupo. Hamadi ni mlafi wa madaraka, Hamadi hivi hivi. Hebu niacheni, niacheni bwana. CUF kuna wakati ilikuwa na wabunge karibu 30, bara bunge, Unguja bunge, Pemba bunge. Kilikuwa chama pekee, hata CCM walikuwa hawaoni ndani, chenye wabunge Tanzania nzima. CCM walikuwa hana hata kiti hichi cha ubunge Pemba. Sasa niambie mtu CCM na CUF katika kipindi hicho kipi cha kitaifa zaidi? Nakwambieni ili hapa mkirudi mjue kwamba CUF si mchezo. Mimi imani yangu hata pale natoka ni kwamba CUF haifi. CUF kilipoundwa chama hichi, mimi ndo nilikuwa coordinator. Mashehe 40 walijifungia Mtendeni, wengine ni marehemu. Tuliwatafuta Unguja na Pemba, wakaja pale kwa ajili ya kukiombea dua chama hiki. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunaunda chama hiki, hatuna chochote zaidi ya wewe Mwenyezi Mungu na wanachama wenzetu na kila kitu. Tunakuomba chama hiki ukilinde, ukitunze, ukihifadhi, ukinusuru, na hatimaye malengo ya chama hiki ya kushika madaraka yapatikane. Kwa wenzangu Waislamu wanajua mashehe ambao 40 mnakaa mahali pamoja, kila mtu tasbihi yake. Nakumbuka mimi nilikwambia ndio coordinator, hata mtu akinyanyuka pale alipokaa anakwenda kukarabati udhu. Majina ya Mwenyezi Mungu nakumbuka tulinadiwa kwamba tunatakiwa majina haya tuyataje, tuyakariri mara 4,444,444. Halafu chama hicho unakuja kufanya maskhara. Chama hicho unasema hichi hakifi.
Hichi mitihani inatokea, nani hajui? Mitihani inatokea, na kila mtihani kwa mkubwa, basi kheri ni kubwa. Mmenielewa? Tumetoka tulikotoka, tumepata mtihani, Mwenyezi Mungu anaturudisha. Na kuhakikisheni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah. Inshallah CUF itakuwa kimbilio la wanyonge, CUF itakuwa kimbilio la Watanzania wengi. Mimi ni imani yangu kwa hali ilivyo sasa hivi, basi itafika wakati sisi na kwa Mama Samia alivyo, na namtaja makusudi Mama Samia, na hakika basi nchi hii kama vyama vya upinzani vitakaa kweli vifikirie, itakuwa nchi ya aina yake, utulivu, amani, upendo. Kila mtu afanye siasa zake, lakini nchi hii inabaki katika amani, utulivu na maendeleo. Kuna vyama chungu mzima vya siasa, tuna mwaka 30 huu, au sio? Lazima tubadilishe, lazima tubadilike. Tubadilike kwa maana kwamba sasa tufanye kazi pamoja, lengo hilo hilo moja, kuhakikisha kwamba Tanzania hii inabaki katika amani, utulivu, umoja na maendeleo, au sio? Jengo la jimbo la Ole, mimi peke yake nimetoa milioni 6, aliokuwa mbunge akatoa milioni 13. Ngapi hizo? Lakini mimi niko mwakilishi wa CUF na yeye akiwa mbunge wa CUF. Ukijumlisha nguvu za wanachama, alafu mtu akwambia kwamba hii jengo la ACT tangu lini? Ondoka. Hata siku moja. Hatutaki ugomvi, hatutaki matatizo yote. Majengo yale ni ya CUF, CUF inarudi upya, basi CUF wachukue mali zao. Tunadhamiria bwana, hatukuja kujaribu kabisa. Tunadhamiria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuja seriously kuungana na nyinyi kitu kimoja. Sisi si wageni, wengine ni wakongwe zaidi hata kuliko baadhi yenu hapa. Kwa hivyo msione kwamba labda hawa ni wageni, si wageni. Tuliondoka kidogo, tumerudi nyumbani. Tumeondoka kidogo, tumerudi. Na nakwambieni tena, maelfu kwa maelfu ya Wazanzibari na Watanzania watarudi. Kuna nyimbo inasema pole pole CUF yaingia Ikulu, pole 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 pole. Kwa hivyo pole pole majani yatapukutika mpaka majani yamalizike, na mti wenyewe hauna tena afya na mti utaanguka. Haya si majani ya mbuyu haya. Ni majani ya mti ambao jani likiondoka halirudi tena, na kwa hivyo wategemee kwamba mti karibu utakauka. ACT bye bye. ACT bye bye. ACT bye bye. Unasema ACT kiganjani. Unajua maana mtu kuwekwa kiganjani? Unaojua maana kitu kuwekwa kiganjani? Eh? Haya. Haki. Asanteni sana na nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ajalie tukutane kwa mambo kama haya tukiwa wengi zaidi na zaidi na zaidi. Buguruni oye! Buguruni oye! Asanteni sana.